بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الذنوب صغائر وكبائر، والصلاة والسلام على النبي الذي كان في اليوم 100 مرة مستغفرا، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. وقال جل وعلا: الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. وقال سبحانه وتعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. وفي قراءة: وندخلكم مدخلا كريما. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu nabii wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, ambao ni sawa na tarehe 19 ya mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1445, siku ya Jumatatu. Subhanahu wa ta'ala, tunaomba Allah jalla jalaluhu atutakabalie amali zetu na ajalie ziwe ni khalisan liwajhihi alkarim. Na katika mtiririko wa kudarasishana mutun za ahli alilmi, vitabu vya ahli alfadila, leo biaunihi jalla wa ala tutaangalia kwa ufupi kitabu Mandhuma Mufida katika masala ya al-kabair, madhambi makubwa. Na mandhuma hii inaitwa Mandhumatul Kabair, Mandhumatul Kabair ya al-Allama Sharafuddin Abu Naja Musa ibn Ahmad ibn Musa ibn Salim ibn Isa ibn Salim al-Hajjawi al-Maqdisi as-Salihi, ambaye amefariki mwaka 968 Hijiria, ambao ni sawa na mwaka 1560 Miladia. Huyu ni mwanachuoni wa Kihambali katika watu wa Dimishq, na alikuwa ni mufti wa Kihanabila, na ameitwa Al-Hajjawi akinasibishwa katika kijiji au mji unaitwa Hajja katika vijiji au miji ya Nablus, na alikuwa katika mji huo akasoma Qur'ani na zile fani za mwanzo, na akasoma katika masala ya fiqhi, akaelekea katika kusoma fiqhi kuelekea kwa ujumla wake wote. Alizaliwa mwaka 895 miladia na amefariki mwaka 968. Amezaliwa mwaka 895 Hijiria na amefariki mwaka 968 Hijiria, ambapo 998 ni sawa na 1560 miladia. Kwa hiyo Mandhumatul Kabair ya Musa ibn Ahmad ibn Musa al-Hajjawi rahimahullahu ta'ala ametaja jumla ya madhambi makubwa, kabair adh-dhunub, na ametaja kidhibiti vipi utaitambua hii ni dhambi kubwa. Ametaja vidhibiti, na katika mandhuma yake hii ametaja madhambi makubwa 73, na hii si kwa sura ya hasr, bali ametaja yale ambayo yamekuwa ni mashuhuri kwa wanachuoni, mashtahara fi ulama au inda ulama min dhikri alkabira, yale ambayo yamekuwa ni mashuhuri kwa wanachuoni katika kutaja madhambi makubwa. Kwa sisi tujaribu kutaja kwa ufupi na kwa uchache ili kukaribisha maana kwa talabatul ilmi na kiweze kuhifadhiwa kitabu hiki kwa sababu ni mufid, kina beti 32. Anasema bismillahir rahmanir rahim, bihamdika dhil ikrami ma rumtu abtadi kathiran kama tarda bighairi tahaddudi wa salli ala khairil anami wa alihi wa ashabihi min kulli hadin wa muhtadi wa kun aliman anna adh-dhunuba jami'aha bikubra wa sughra qussimat fil mujawwadi fama fihi haddun fid duna aw tawa'udun bi ukhra fasim kubra ala nass ahmadi وزاد حفيد المجد أو جا وعيده بنفي لإيمان ولعن مبعد كشرك وقتل النفس إلا بحقها وأكل الربا والسحر مع قذف نهد وأكلك أموال اليتامى بباطل وتوليك يوم الزحف في حرب جحد كذاك الزنا ثم اللواط وشربهم خمورا وقطع للطريق الممهد وسرقة مال الغير أو أكل ماله بباطل صنع القول والفعل واليد شهادة زور ثم عق لوالد وغيبة مغتاب نميمة مفسد يمين غموس تارك لصلاته مصل بلا طهر له بتعمد مصل بغير الوقت أو غير قبلة مصل بلا قرآنه المتأكد قنوط الفتى من رحمة الله ثم قل إساءة ظن بالإله الموحد وأمن لمكر الله ثم قطيعة لذي رحم والكبر والخيل العدد كذا كذب إن كان يرمي بفتنة أو المفتري عمدا على المصطفى أحمد قيادة ديوث نكاح محلل وهجرة عدل مسلم وموحد وترك لحج مستطيعا ومنعه زكاة وحكم الحاكم المتقلد بخلف لحق وارتشاء وفطره بخلف لحق وارتشاء وفطره بلا عذرنا في صوم شهر التعبد وقول بلا علم على دين ربنا وسب لأصحاب النبي محمد مصر على العصيان ترك تنزه من البول في نص الحديث المسدد وإتيان من حاضت بفرج ونشزها على زوجها من غير عذر ممهد وإلحاقها بالزوج من حملته من سواه وكتمان العلوم لمهتدي وتصوير ذي روح وإتيان كاهن وإتيان عراف وتصديقهم زدي سجود لغير الله دعوة من دعا إلى بدعة أو للضلالة ما هدي غلول ونوح والتطير بعده وأكل وشرب في لجين وعسجد وجور الموصي في الوصايا ومنعه لميراث وراث إباق لأعبد وإتيانها في الدبر بيع لحرة ومن يستحل البيت قبلة مسجد ومنها اكتتاب للربا وشهادة عليه وذو الوجهين قل للتوعد ومن يدعي أصلا وليس بأصله يقول أنا ابن الفاضل المتمجد فيرغب عن آبائه وجدوده ولا سيما إن ينتسب لمحمد وغش إمام للرعية بعده وقوع على العجم البهيمة يفسد وترك لتجميع إساءة مالك إلى القن ذا طبع له في المعبد. Kwa hiyo hiyo ndio Mandhūmat Al Kabãir. Anasema Bihamdika dhil ikrami ma rumtu abtadi, kwa shukurani zako ewe Allah subhanahu wa ta'ala, dhil ikrami, zenye ukarimu na utukufu, ma rumtu abtadi, yale niliyoyakusudia ninaanza. Yani bihamdika dhil ikrami abtadi ma rumtu abtadi ma rumtu, na naanza yale ambayo nimeyakusudia kwa shukurani zako Allah subhanahu wa ta'ala, dhil ikrami. Ndio maana akasema bihamdika dhil ikrami, kwa shukurani zako, yani abtadi ma rumtu bihamdika dhil ikrami kathiran, yani maana yake ahmaduka kathiran hamdan mukarrama, na kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa shukurani na mahamid zilizotukuka zilizokirimika kwa wingi, kama tarda, kama ambavyo unaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi tahaddudin, pasi na ukomo, pasi na kuweka ukomo katika shukrani zangu kwako. Wasalli, na msalie we Allah, ala khairi lanami, kwa kiumbe aliyokuwa bora, ala khairi lanami, kiumbe aliyokuwa bora ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa alihi, na ali zake, wa ashabihi, na masahaba zake, ali zake maana watu wa familia yake, wa ashabihi, na masahaba zake, min kulli hadin wa muhtadi, katika kila mwenye kuongoza na yule mwenye kuongoka, mwenye kuongoza na mwenye kuongoka, wote hao. Wasalli ala khairi al-anami wa alihi. Al-anam kwa qauli sahih, kwa maana al-anam ni nas, watu. Wasalli ala khairi al-anam, na msalie bora ya viumbe, bora ya watu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, na ali zake, wa ashabihi, na masahaba zake, min kulli hadin wa muhtadi, katika kila mwenye kuongoza na yule aliyeongoka, na mwenye kutaka kuongoka, muongozaji na yule anayeongozwa, wote. Wa kun aliman, na kuwa ni mwenye kutambua, wewe ndugu yangu Muislamu, wewe talibul ilmi, anna dhunuba, ya kwamba madhambi, jamiaha, yote, bikubra wa sughra, kwa makubwa na madogo, qusimat, yamegawanywa, fil mujawwadi, katika kauli ambayo ndiyo mujawwad. Na kauli mujawwad ni kauli muqaddam, kauli yenye kutangulizwa kutokana na ubora wake, jauda yake, ndio mujawwad. Kwa hiyo katika kauli ambayo ni mujawwad, kauli iliyonyooka ya sawa sawa, kwamba adhunub tanqasimu ila qismaini, kubra wa sughra, yanagawanyika vigawanyo viwili, makubwa na madogo. Hadha inda ahli sunna wal jamaa, hii katika ahli sunna wal jamaa, khilafan lilwaidiyya, tofauti na wale alwaidiyya, kuwataja alkhawarij na murji'a, wao wakiona kwamba yani kufanya kabira, kufanya dhambi kwa wao ina mtazamo tofauti. Kwa hiyo katika kauli ya ahli sunna wal jamaa, madhambi ni kubra na sughra, makubwa na madogo, kama ambavyo tumetanguliza katika aya ambazo tumezisoma pale mwanzoni. Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha na madhambi makubwa ambayo mmekatazwa. Aya suratul Nisa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi yenu madogo. Allah pia anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm wal fawahisha illa al-lamam, na wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na fuhshi, yale madhambi machafu kama vile zina, illa al-lamam, isipokuwa yale madhambi ambayo ni madogo madogo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakaraha ilaykum al-kufra, Allah amechukiza kwenu nyinyi ukafiri, yani madhambi yenye kukufurisha, walfusuqa, na madhambi ambayo yanamfanya mtu awe fasik. Kwa wakaraha ilaykum al-kufra, madhambi ya kufru ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu. Walfawahisha ni madhambi fahisha, ni madhambi ambayo ni kabair. Walisyan, madhambi ambayo ni madogo, saghair, maasi. Kwa aya hii inaonyesha kwamba madhambi, kuna madhambi ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, madhambi ambayo yenye kukufurisha, na kuna madhambi ambayo yenye kufasikisha, na kuna madhambi ambayo ni maasi. Na kama anavyosema wanachuoni, Sheikh Al-Usaimi mathalan anasema kwamba aya hii ndio aya ambayo imekusanya madhambi yote kwa uwazi kabisa. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan Hii ndio aya ambayo imekusanya madhambi yote ya sampuli tatu sehemu moja. Kwa hiyo madhambi yamegawanyika hivyo. Kuna aliman anna dhunuba jami'aha, kuwa mwenye kutambua kwamba madhambi yote bikubra wa sughra qusimat fil mujawwad, yamegawanywa kwa kauli ambayo ni mujawwad, kauli ya sawa sawa, kauli yenye kutangulizwa. Anataja vidhibiti sasa kwamba utaijuaje kwamba hii ni dhambi kubwa au hii dhambi ndogo. Dhambi kubwa utaijuaje? Anasema fama fihi haddun fi duna, basi ile ambayo ndani yake kuna hadd, fihi haddun, dhambi hiyo kuna haddi, kupigwa mawe, kukatwa mkono, kupigwa viboko, haddun fi duna, katika dunia. Na duna hiyo ni jamu ya dunia, jamu ya dunia imetaja kwa sababu imesema, imefanya jamu dunia kwa sababu vitu vyake ni tofauti tofauti, kuna mali, kuna watoto, kuna wake, yani yale makorokoro ya dunia yalivyokuwa mengi, akafanya jamu, akasema duna, jamu ya dunia, kulingana a'radhu za dunia ziko tofauti tofauti, ziko nyingi sana. Kwa fama fihi haddun fi duna, ile dhambi ambayo kuna had duniani, au tawaudun bi ukhra, au kuna makemeo au kuahidiwa moto mtu akhira, tawaudun bi ukhra, au mtu ameambiwa kwa makemeo kwamba atapata adhabu akhira, fasim kubra, basi lipe alama kwamba hiyo ni dhambi kubwa. Sim katika alama, sim kwa maana alama, ij'al alayhi alamatan bi kubra, ijalie kwamba hiyo ni alama ya dhambi kubwa. Ala nafsi Ahmadi, kwa dalili aloitaja Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal, na Imam Ahmad ibn Hanbal ndio madhehebu ya Musa ibn Musa al-Hajjawi an-nadhim li hadhihi al-manzuma. Kwa hiyo waid, dhambi yote ambayo ina waid, waid kemeo na ahadi ya moto, mtu kuahidiwa moto, hiyo ni dhambi kubwa. Waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, jaza'uhu jahannam, au man yaf'al kadha falahu fil akhirati kadha wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Zote hizi zinazoonyesha kwamba mtu ameahidiwa moto akhira, hiyo ni katika madhambi makubwa, madhambi makubwa. Wazada Hafidhul Majd, na akazidisha mjukuu wa Al-Majd, Al-Majd ibn Taymiyyah Abul Barakat. Sasa huyu mjukuu wa Abul Barakat Al-Majd ibn Taymiyyah ambaye anasema ni Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, Abu Abd al-Halim ibn Taymiyyah, maana kusudiwa hapa Al-Hafid Ibn Taymiyyah Al-Hafid, sababu Ibn Taymiyyah Al-Hafid ni huyu mjukuu Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah alikuwa maarufu, babu yake ni Al-Majd anaitwa Abul Barakat. Sasa mjukuu wake ambaye ndio Ibn Taymiyyah huyu maarufu Sheikh Ibn al-Qayyim amezidisha akisema au jaa wa'iduhu, au jaa wa'iduhu, au imekuja waidi yake, waidi yake lile kemeo lake limekuja binafyi liimanin, kwa kukanusha imani, yani hawi muumini atakayefanya kadha, la yu'min man fa'ala kadha, hawi na imani atakayefanya hivi. Kwa kemeo limekuja kwa kukanusha imani. Dhambi yoyote inayokanusha masala ya imani, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'man jaru bawa'iqah, wallahi haamini, hawi na imani, hawi na imani yule mtu ambaye jirani yake hasalimiki na yale maudhi yake. Maana huku kukanusha imani, hii ni dhambi kubwa, kuonyesha hii ni dhambi kubwa. Kwa hiyo hadithi yote inakuja kuzungumzia kukanusha imani, basi ujue ni dhambi kubwa. Binafi liimani wa la'nin mubaidin, na laana yenye kumweka mtu mbali. Hadithi yote inakuja la'ana Allahu man ghayyara manara Allah, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, amemlaani Allah atakayebadilisha mipaka na alama za ardhi, amemlaani Allah atakayewalaani wazazi wake wawili, wa hakadha. Yoyote iliyokuja na laana, basi ujue hiyo ni dhambi kubwa. Laana Allahu man fa'ala kadha, hiyo kadha ujue ni nini, ni katika madhambi makubwa. Akatolea mfano anasema kashirkin, kama vile ushirikina. Ushirikina ni dhambi kubwa. Wa qatli nafsi, na kuua nafsi, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Na haki inakusudiwa hapa idhini ya sheria katika kuua hiyo nafsi. Mtu aliyeua an-nafs bin nafs, au Athayibu zani kama fi alhadith, mwanandoa au mtu ambaye amewahi kuoa, muhsan aliyezini, au kadhalika atariku lidinihi almufariqu liljamaa, mwenye kuacha dini yake akafarikiana na jamaa. Hiyo yote ni katika madhambi makubwa. Wa akli riba, kula riba ni katika madhambi makubwa. Wa sihr, na uchawi. Tukianza kuyahesabu sema kashirkin, kama vile shirk, hiyo ni dhambi ya kwanza. Wa qatli nafsi, kuua nafsi, dhambi ya pili. Illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, yote madhambi hayo. Wa akli riba, na kula riba, dhambi ya tatu. Wasihr, na uchawi, dhambi ya nne. Maa qadhfi nuhadin, pamoja na kusingizia wanawake waliojihifadhi. Annuhad jamu nahid, nahid na nahid ni mwanamke msichana, shaba, mwanamke msichana ndio nuhadi, ni wingi wa nahid, na nahid ni mwanamke msichana. Na hii imekuja katika makhrajul ghalib kwamba kumsingizia mwanamke mara nyingi ndio inakuwa hivyo, lakini hata akisingiziwa mwanamume juu ya uzinifu pia ni katika madhambi makubwa. Kwa shirki ya kwanza, katlu nafsi ya pili, aklu riba inakuwa ya tatu, asihri inakuwa ya nne, na qadhfu nuhadi inakuwa ni ya tano, wa qadhfu almuhsanat kama ilivyo katika hadith, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Akasema wa qadhfu almuhsanat, kuwasingizia uzinifu wanawake ambao wamejihifadhi na uzinifu. Na ukirejea mwanzoni mwa Suratun Nur utakuta imetajwa malipo na dhambi au hukumu ya wale ambao watawasingizia wanawake waliojihifadhi. Kwa hiyo tuna shirki ya kwanza, katlu nafsi ya pili, aklu riba ya tatu, sihri ya nne, qadhfu nuhadin ya tano, wa aklika amwala liyatama ya sita, wa aklika, na kula kwako, amwala liyatama, mali za yatima, mayatima, bil batil, kwa batil. Maanake inajuzu kula kwa haki. Hiyo ni dhambi ya sita, kama anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa, man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Atakayekuwa ni tajiri, ana uwezo, ni mkwesi, afu anasimamia mali za mayatima, basi ajizuie kula mali za yatima. Ama fukara ambaye anasimamia mali za mayatima, basi ale kwa wema. Kwa kula kwa batil mali za mayatima ni kula mali kwa dhulma, kwa lengo la kuto kudhuluma, kwa lengo la kudhulumu, kwa lengo la kuto kuikuza mali yake, kama Allah anasema wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, na wala msizile mali za mayatima kwa israfu na kuhofia kwamba watakuwa watazikuta mali zao, mkaharakishia kwamba watakuwa, mkala haraka haraka ili wasije wakakuwa wakazikuta mali zao. Kwa ya sita ni kula mali za mayatima bibatil. Tawallika yawma zahfi, na kukimbia kwako katika siku ya vita. Hiyo ni ya saba, kukimbia katika siku ya vita, kukimbia vitani. Tawalli yawma zahf, kukimbia katika zahf, wanapokutana majeshi mawili, kukimbia ni katika madhambi makubwa. Tawallika yawma zahfi fi harbi juhadin, katika vita. Juhadin ni wingi wa neno jahid. Fi harbi juhadin, katika vita vya makafiri manake. Jahid manake ni kafir nakusudiwa hapa. Fi harbi juhadin, katika vita vya makafiri. Juhadin kwa maana jahid, na jahid ni kafir. Kwa kukimbia katika vita vya kupigana na makafiri ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni ya saba. Ya nane, kadhaka zina. Vile vile zina ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni ya nane, dhambi ya nane. Na zina maana yake watu alfarji alharam qubulan. Watu alfarji alharam qubulan ni kuingilia tupu kwa njia haramu, tena kwenye qubul, tupu wa mbele. Hiyo ni ya nane. Kadhaka zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Thumma liwatu, kisha liwati. Na liwat vile vile watu alfarji alharam dubura, watu alfarji alharam dubura ni kuingilia utupu wa haramu kwa utupu wa nyuma, dubur. Hiyo ni ya tisa. Kwa zina ya nane, aliwat ni ya tisa. Wa shurbuhum, kunywa kwao, hiyo ni dhambi ya 10. Shurbuhum khumuran, na kunywa kwao pombe. Imeitwa khamr khamran li'annahu au li'annaha, sababu khamr ni muannath na mudhakkar, kama anavyosema baadhi ya wanachuoni wa lugha, inakuwa ni muannath na mudhakkar.
Khumuran wa shurbuhum khumuran, na kunywa kwao pombe, wanakunywa pombe. Imeitwa pombe kwa sababu inafunika akili. Tayib, wa qat'un litariqi almumahhadi, na kukata kwao njia, maanake kufanya ujambazi, qat'u tariq, kukata njia, hiyo ni dhambi ya 11. Qat'u tariq almumahhad, njia iliyoandaliwa iliyowekwa sawa. Asili ya njia inakuwa ni mumahhad, ambayo imewekewa mazingira mazuri ya mtu kupita, almumahhad, iliyowekwa vizuri, na hii ni njia yoyote, sio lazima iwe imekaa sawa. Almumahhad, hiyo ni dhambi ya 11, qat'u tariq, kufanya ujambazi, kukata njia ya watu na kuchukua mali zao. Dhambi ya 12 ni wizi, sarqa, ambayo ameashiria kwenye kauli yake wa sarqatu mali lghairi, na kuiba mali ya mtu mwingine, mali ambayo ipo katika hifadha yake, fi hirzin mithlihi akhdhu lmali khufyatan. Asariqa taarifu yake, definition yake ni akhdhu mali lghairi khufyatan fi hirzin mithlihi, ni kuchukua mali ya mtu mwingine kwa kificho, mali hiyo ikiwa imehifadhika katika hirz, katika hifadhi ambayo kwa kawaida mali hiyo huwa inahifadhiwa katika sehemu kama hiyo. Mtu akiingia kwa kujificha kwenda kuchukua mali hiyo anahesabika ameiba. Wa sarqatu mali lghairi, na kuiba mali ya mtu mwingine, au aklu malihi bibatilin, kula mali ya mtu kwa batil. Wala la taakulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, hiyo ni aya suratu Nisa. Vile vile kula mali za batil, kula mali ya mtu mwingine kwa batil, dhambi ya 13. Watudlu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnas bilithm, ili mle mali za watu wengine kwa dhambi. Kadhalika wa aklu malihi bibatilin sun'i alqawli walfi'li walyadi, bibatil, kwa kufanya kwa maneno, hiyo mali yako unakula kwa batil, kwa kutumia maneno yako au vitendo au kwa mkono wako, waliyadi, mtu akafanya hivyo, manake kwa sunu alqawli, akafanya hivyo kwa wajhi wowote, sawa sawa bilqawli, kwa sunu alqawl, akafanya kwa kauli yake, au alfi'l, au vitendo, au liyad, kwa mkono wake, vote vinaingia katika aklu almali mali alghair bilbatil. Hiyo ni ya 14, hiyo ni dhambi ya 13, kula mali alghair. Shahadatu zurin, kushuhudia uongo, hiyo ya 14, shahadatu zurin, kushuhudia uongo. Na shahadatu zur maana shahadatu batil, shahada ya batili, akatoa ushuhuda uliokuwa batili. Thumma aqun liwalidin, vile vile ya 15, kumfanya uquq alwalidaini. Na aqu asili yake ni kukata, na ndio maana aqiqa ya mnyama imeitwa ni aqiqa kwa sababu kuna mishipa ya mnyama inakatwa, ndio maana ikaitwa aqiqa. Kwa aqu ni kukata. Kwa hiyo aqu liwalidin, kumkata mzazi. Kumkata nini? Kumkata wema, unakata ile huduma kwako, huduma, kukata maarufu kwao, unastopisha kukata, kumkata katika njia mbalimbali, kukata mawasiliano, kukata huduma, kukata wema wako kwao. Yote hii inaingia katika aqul liwalidin, uququ liwalidaini, katika madhambi makubwa, uququ liwalidaini katika madhambi makubwa. Ya 16, wa ghibatu mughtabin, na usengenyaji wa mwenye kusengenya. Ghibatu mughtabin, usengenyaji wa mwenye kusengenya. Namimatu mufsidin, ya 17, ufitinishaji wa mwenye kuharibu. Na namima, ufitinishaji maana yake ni nini? Naqlu lkalam ala wajhi lifsad, ni kuhamisha maneno katika sura ya kuharibu, kuhamisha maneno kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu katika sura ya kuharibu. Kwa hiyo namimatu mufsidin, namima ya mwenye kuharibu, ya 17. Na ya 18, yaminun ghamusun, kiapo cha uongo. Kimeitwa ghamus kwa sababu kinamzamisha mwenye kuapa kiapo hicho katika nini? Katika madhambi au katika moto. Ghamasa ni kuzamisha. Kwa hiyo yaminun ghamusun, kiapo chenye cha uongo, na imeitwa ghamus liannahu yaghmisu sahibahu fi an-nar au fi al-uquba. Kwa hiyo yaminun ghamus, kiapo cha uongo, kama ilivyokuwa shahada zur, yaminun ghamus, kiapo cha uongo. Kadhalika ya 19, tarikun li salatihi, mwenye kuacha swala yake, tarikun lis-sala, tariku sala ni katika kabair dhunub. Musallin bila tuhrin, ya 19. Ya 20, musallin bila tuhrin, Mwenye kuswali pasi na tahara, anaswali bila tahara, kaswali bila udhu, anaswali na janaba. Musallin bila tuhrin lahu bitaammudin, mwenye kuswali pasi na tahara kwa makusudi, pasi kwa makusudi, yani amekusudia kuswali bila tahara. Hii ni katika kabairi dhunubi aidan. Kadhalika ya 21, musallin bighairi alwaqti, atakayeswali nje ya wakati kwa makusudi pia ni katika kabairi dhunub. Au ghairi qiblatin, ya 22, atakayeswali kuelekea pasi na qibla, 22 katika kabairi dhunub. Kadhalika musallin bila qur'anihi almutaakkidi, anayeswali pasi na Qur'ani ile ya wajib, na nasema sura al-Fatiha. Musallin, mwenye kuswali bila Qur'ani, pasi na kusoma Qur'ani almutaakkid ya wajib, akaswali pasi na kusoma sura al-Fatiha kwa makusudi, hii ni katika kabairi dhunub. Hii ni dhambi ya 23. Qunutul fata min rahmatillah, ya 24, kukata tamaa kijana kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo inakuwa katika sura gani? Ni kuona muhali kwamba kiatatokea hayo, yatatokea, kwa maana anaona, yani huwa yastabidu wuquaha, anaona ni haiwezekani kutokea hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefanyaje, ameahidi. Huwa yastabidu wuqua rahmatillah, anaona haiwezekani, anaona ni muhali kutokea rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukata tamaa kijana kutokana na rehema za Allah ni katika madhambi makubwa. Wala taqnatu min rahmatillah, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Kwa hiyo ni dhambi ya 24, qunutul fata min rahmatillah, kukata tamaa kijana kutokana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qul, kisha sema, isaatu dhannin, kumdhania dhana mbaya Allah subhanahu wa ta'ala, yani dhannu billah subhanahu wa ta'ala ma la yaliqu bihi. Hii ni dhambi ya 25. Isaatu qul, sema, thumma qul, kisha sema, isaatu dhannin bil ilahi, kumdhania dhana mbaya. Isaa ni ubaya, yani kukosea dhana, kufanya ubaya wa dhana bil ilahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, almuwahhadi, mwenye kupwekeshwa, kumdhania Allah yale ambayo hayaendani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhannu bihi ma la yaliqu bihi. Ya 26, wa amnun limakrillah, mtu kujipa amani na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala, yani yeye yupo katika maasi alafu yeye amejipa amani, yani huwa aqama ala maasiyati llah subhanahu wa ta'ala, alafu hana masala ya kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, anafanya maasi alafu yeye anaona kama ni mwenye kuokoka na adhabu zake, yani aqama ala al-ma'siya ma'a al-ghufran li'uqubati Allah subhanahu wa ta'ala, yum amedumu katika maasi alafu amesahau kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaadhibu. Hiyo ndo nini inaitwa amnu limakrillah, amejiaminisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa anafanya maasi alafu anaona kwamba yeye ni mwenye kuokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni 26. 27, thumma qati'atun lidhi rahimin, kukata undugu. Qati'atun, kumkata, kukata, lidhi rahmin, mwenye undugu, mwenye rahim, mwenye undugu. Hiyo ni katika madhambi makubwa, qat'u rahim, kukata undugu. Walkibra, vile vile kiburi, ya 28, kiburi. Walkhuyala, ududi, walkhuyala ududi, ya 29, kufanya khuyala, kujiona. Alkhuyala bimaana alujbu bin nafs, mtu kujiona nafsi yake, hiyo ni khuyala, ni katika madhambi makubwa. Al-ijab, khuyala, kujiona. Kwa kiburi ni ghamtu nnas, batalu alhaqi wa ghamtu nnas au nautu nnas kama fi alhadith, ni kuikataa haki na kuwadharau watu, hiyo ndio kibri. Ama khuyala ni kujiona. Dhambi ya 29, khuyala, kujiona. Ududi yani hesabu, hesabu. Khuyala ni katika madhambi makubwa. Ya 30, kadha kadhibun, kadhalika uongo. 30, uongo, kadhibun, uongo, in kana yarmi bifitnatin, ikiwa anakusudia fitna na anaongea uongo kwa kufitinisha, inakuwa ni katika madhambi makubwa. Yani kadanganya ili asababishe fitna, ni katika madhambi makubwa. Ya 31, awil muftari amdan, au mwenye kusingizia kwa makusudi, ala almustafa Ahmadi, Kwa kumsingizia Almustafa Ahmadi ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala Almustafa, yule mwenye kuchaguliwa, aliyechaguliwa, Ahmadi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inasomeka hapo awil muftari amdan ala Almustafa Ahmadi, ala Almustafa Ahmadi. Hiyo alif hapo haitamku, yani sio ala Almustafa Ahmadi, la, ala Almustafa Ahmadi. Kwa hiyo anayemsingizia Mtume sallam uongo, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia mimi kwa uongo basi ajiandalie makazi yake wapi? Motoni. Hiyo ni ya 31. 32, qiyadatun. Qiyada hii ni dhambi peke yake ya 32. Qiyadatun. Qiyadatun hii ni yule mtu ambaye anamsalimisha mke wake kwa ajili ya kufanya fahisha na watu waovu. Taslimu ahlihi lirtikabi alfahisha ma'ahum, ni mtu kumsalimisha mkewe au binti yake awenda akafanya fahisha na watu waovu. Hiyo ni qiyada, anamuongoza, anampeleka, amenenda akafanya nao, labda wale ambao wanatumia kwa ajili ya kutaka kufanyaje, kutaka kupata pesa. Unaona, wala tukrihu fatayatikum ala albigha, msiwalazimishe binti zenu kufanya umalaya na ufuska na ukahaba. Kwa hiyo qiyadatun inaitwa ni qiyada, hivyo hivyo ni dhambi peke yake, nayo ni dhambi ya 32. Na 33 dayuthun, mtu ni dayuth. Ndio maana hapa amesema yani qiyadatu dayuthun, hakusema qiyadatu dayuthin kwamba qiyada iwe ni mudhaf na dayuth mudhaf ilayhi, la, bali ni qiyadatun. Qiyada ni dhambi peke yake 32. 33 ni dayuthun, mtu kuwa dayuth. Na dayuth ni nani? Dayuth ni yule ambaye yardha bilfahisha wasu fi ahlihi, alladhi yarda bilfahisha wasu fi ahlihi, yule ambaye anaridhia fahisha na uovu kwa watu wake wafanyiwe, anaridhia watoto wake wanafanywa hivi, mkewe anafanywa hivi, hana tabu ha? Mkewe anachati na watu wengine, labda anafanya nini, hana shida, anajua kabisa mtu fulani yeye ndo anamshughulikia mkewe, labda anafanya hivi, hana tabu. Ni dayuth, yani mume bwege. Kiswahili nasema mume bwege, dayuth. Kwa dayuth, mtu kuwa dayuth ni kama dhambi makubwa. 33. 34 nikahu muhallilin, ndoa yule muhallil. Ndoa muhallil ni ipi? Mtu amemwacha mke wake, talaka tatu zishaisha, lakini bado anampenda, anaongea na mtu kwa ajili ya kufanyaje? Kutaka amuoe mke wake kisha amuache ili awe halali yule mwanamke wake, anaitwa muhallil. Na hii inaingia katika laan kama ilivyokuja kidhibiti kuwa na laana wa la'ni mubaidi, anasema la'ana Allahu almuhallila walmuhallala lah, Allah amemlaani yule mwenye kufanyaje, mwenye kuhalalisha ndoa na yule mwenye kuhalalishiwa. Yani yule kaenda kuoa mwanamke wa mtu mwingine si kwa lengo ya kukaa naye, bali amemuoa ili awe halali kwa mume wake wa kwanza. Huyu ni muhallil, na hiyo ni dhambi katika madhambi makubwa. Hiyo ni dhambi ya 34. Wa hijratu adlin, hiyo dhambi ya 35. Wa hijratu adlin, kadhalika kumuhama mtu mwadilifu, muqata'atuhu ala wajhi almunafara bighairi haqqin shar'in, kumuhama mtu katika sura ya kumkimbia pasi na haki ya sheria. Wa hijratu adlin muslimin, kumuhama mtu mwadilifu muislamu, wa muwahhidin, tena ni mtu wa tauhidi, unamuhama pasi na sababu yoyote. Na hilo watu waliangalie sana, watu wanakatana wenyewe Waislamu, kumkata ndugu yako pasi na haki yoyote ya kisheria, pasi na wajibu wa kisheria ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni dhambi ya 35. 36, wa tarkun li hajjin mustati'an, na mtu kuacha haji aliyakuwa anaweza kwenda kuhiji, istita'an mustati'an, liman istata'a ilayhi sabila, walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Mwenye kuacha haji mustati'an, hali yakuwa anaweza, ile istitaa, anaweza kwenda hiji. Kama baadhi ya watu wanaona kwamba haji sio wajibu, wanaona kwamba kuhiji ni wahabi, kuhiji ni usunni. La, bali kuhiji ni katika nguzo za Uislamu, ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu kwenda kuhiji. Kwa akiacha kuhiji makusudi amefanya dhambi kubwa. Ya 37, wa man'uhu zakatan, na kuzuia kwake zaka. Mtu amekataa kutoa zaka makusudi. Wa man'uhu zakatan, na kuzuia zaka, akabaki nayo zaka yake. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, wale ambao wanaweka hazina ndani stoki ya dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, hawazitoki katika njia ya Allah, wabashirhum bi'adhabin alim, wabashiria adhabu yumizao. Hii ni waid, Kwa wale ambao yaknizuna dhahaba alfidda, na waid ni alama miongoni mwa alama za dhambi kubwa, kuweka hivyo. Au muthila lahu shuja'an aqra, hata mtu ambaye anazuia zaka siku ya kiyama atageuzwa mali yake kuwa ni nini? Kuwa ni joka kubwa ambalo linamgonga. Ya 38, wa hukmu alhakimi almutaqallidi, na ya 38 ni hukmu ya hakimu, wa hukmu hakimin almutaqallidi, mwenye kufungamana na ule hukmu muqallid, yani qullida alhukmu alayhi, almutaalliq yani lahu, hukmu ya hakim mwenye kufungamana na ule uhakimu uongozi wake, bikhulfin, akahukumu kinyume, yani hukmu alhakim almutaqallid bikhulfin lihaqqin, kwa kukhalifu na haki, kukhalifu haki. Yule hakimu mwenye hukumu ambayo imefungamana yeye, almutaqallid maana almutaalliq lahu, hukumu ambayo yeye ndo amefungamana nayo, yeye ndo ni kiongozi, ni hakim, lakini kahukumu bikhulfin lihaqqin, amehukumu kwa kuikhalifu haki. Yani inaendelea sentence katika beti inayofuata ya 18, wa hukmu alhakim almutaqallid bikhulfin lihaqqin, kwa kukhalifu ile haki. Alafu dhambi ya 39, wartishaun, na kula rushwa. Wartishaun, kula rushwa, hiyo ni dhambi ya 39, imekatazwa kula rushwa. Wa fitruhu bila udhrina, na kufungua kwake, kufuturu kwake bila udhrina, pasi na udhuru wetu, fi yaumi shahri taabud, katika siku ya mwezi wa ibada, kwa mwezi wa Ramadhani. Na katika baadhi ya nuskha inasema bila udhrina, pasi na udhuru wetu, fi saumi shahri taabud, yani saum na yaum uzani unakuwa uko moja, uzani ni mmoja tu, yani harakatun sakina, harakatun sakina, haraka. Yaum saum wazni ni mmoja, yaum ya ni mutaharrika, wao ni sakina, mim mutaharrika, swadi saum, swadi ni mutaharrika, wao ni sakina, mim mutaharrika. Idhan bila udhrina, na amesema bila udhrina li'annahu muslim, basi na udhuru wetu sisi Waislam. Kwa anayefuturu kwa makusudi, hiyo ni dhambi ya 40. Anayefuturu kwa makusudi mchana wa Ramadhani pasi na udhur, fi sawmi shahri ta'abbud, katika kufunga mwezi wa ta'abbud, mwezi wa Ramadhani, ni katika madhambi makubwa. Kadhalika wa qaulun bila ilmin ala dini rabbina, 41, kuongea pasi na ilmu juu ya dini ya Mola wetu. Wa an taqulu ala Allah, kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ilmu. Qul harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, sema ameharamisha Mola wangu madhambi ma dhahara minha, ya dhahiri, wa ma batan, na yale ambayo ya ndani, wa ma batan, na yale madhambi ambayo yamefichikana kwa nafsi. Kwa hiyo inma harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri alhaqqi wa an tushriku billah ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Mzungumze kwa Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hamyajui, mkaongea bila ilmi. Mtongo basi na ilmu, hayajui mambo akasema Allah amesema, qala Allah ta'ala. Kwa hiyo ni katika madhambi makubwa, dhambi ya 41. Wasabbun li ashabi nabii Muhammadin, ya 42 ni kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kuwatukana inaingia hata intiqasuhum, kushusha heshima, kuwashushia heshima. Sio lazima iwe matusi moja kwa moja, hata kuwashushia heshima, kuto kuwaheshimu, chochote kinachomaanisha intiqas inaingia katika kuwatukana masahaba. Chochote chochote kuwavunjia heshima, kupunguza heshima yao, kuwashusha hadhi yao, inaingia katika sabu li ashabi nabii Muhammadin, na kuwatukana masahaba Mtume Muhammad. Dhambi ya 43, musirrun ala al-isyani, mwenye kuendelea kwenye madhambi. Musirrun ala al-isyani, mwenye kuendelea katika nini? Madhambi. Na israr maana yake ni nini? Al-israr maana yake al-iqamatu ala al-ma'siyah wa mulazamatuha bila tauba. Al-israr ala al-ma'siyah wa mulazamatuha bila tauba ni mtu, al-iqamatu ala al-ma'siyah ni mtu kukaa na kudumu katika maasiya na vile vile kulazimiana na maasiya pasi na tauba. Hiyo ndiyo nini? Hiyo ndio al-israr. Lakini kama mtu mfano akafanya dhambi alafu akatubia, akairudia tena ile ile, akatubia, akairudia tena ile ile, akatubia, hiyo haitwi al-israr. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametubia.
Lakini israr ni mtu kudumu katika dhambi pasi na kufanya tauba. Amedumu katika dhambi pasi na kufanya tauba, ndio nini? Al-israr. Wanasema vipi? La kabirata ma'a al-istighfar wala saghirata ma'a al-israr, hakuna dhambi kubwa pakiwa na tauba, wala hakuna dhambi ndogo maadamu kuna kuendelea. Kwa al-israr ala saghira kabira, kuendelea kufanya dhambi ndogo inaingia katika madhambi makubwa, kule kuendelea katika madhambi makubwa. Kwa 43, musirrun ala al-isyani, ni mwenye kuendelea kufanya madhambi maasiya. Ya 44, tarku tanazzuhin min albauli fi nafsi alhadithi almusaddadi, ni mtu kuacha kujitaharisha kutokana na mkojo. Tanazzuh, kujiepusha kujitaharisha. Annazahi maana tahara, atatahur, kujisafisha, mtu kuacha kujitaharisha min albauli, kutokana na mkojo, kama vile katika hadithi, fi nafsi alhadithi, kama katika nafsi ya hadithi, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma ahaduhuma fakana la yastatir min albauli wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, kama fi alhadith, fi nafsi alhadithi almusaddad, katika nafsi dalili ya hadithi iliyokaa sawa sawa, hadithi iliyokuwa imenyooka iliyotengamaa iko vizuri kabisa. Ya 45, wa ityanu man hadat. 45, kumwingilia man hadat, aliokuwa kwenye hedhi siku zake, bifarjin, katika farj, katika farj. Hiyo dhambi 45, yani ityanu alhaid fi farjiha kabira, ityanu alhaid fi farjiha kabira, kumwingilia mwenye hedhi katika farji yake, utupu wake, ni katika madhambi makubwa. Ityanu haidhin fi farjiha kabira, kumwingilia mwanamke mwenye hedhi katika utupu wake ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni dhambi 45. 46, wanashzuha ala zawjiha, wanashzuha ala zawjiha kabira, kumfanyia nushuz. Na nushuz asili yake ni atarafu, sawa. Idha qila lakum tafassahu fi lmajalisi fafsahu yafsah llahu lakum, wa idha qila unshuzu, unshuzu yani irfa'u, irfa'u, qumu, nyanyukeni. Wa idha qila inshuzu fainshuzu. Kwa asili ya unshuzu ni kunyanyuka, ni kunyanyuka. Kwa hiyo almar'atu an-nashiza hiya allati tatarafa, ni yule ambaye anajiinua kwa mumewe, anajiinua kwa mumewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Firaun, falyawma la, naam, laysa aya Firaun, ile kisa cha yule bwana ambaye ametaja Allah subhanahu wa ta'ala sura al-Baqara, qala wanzur ila al-'idhami kayfa nanshuzuha thumma naksuha lahma, kayfa nanshuzuha thumma naksuha lahma, yani nanshuzuha kayfa narfa'uha, wa fi al-qira'a kayfa nanshuruha, kayfa nanshuruha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wanzur ila al-'idham fanzur ila himarika, muangalie punda wako. Walnajalaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, kaifa nunshizuha, vipi tunaiinua. Kaifa nunshizuha, vipi tunaiinua mifupa. Yani nushuz maana irtifaa, kuinuka. Wa fil qiraa nunshiruha thumma naksuha lahma. Kwa hiyo nushuz ni atarafu, kujinyanyua. Kwa mwanamke kujinyanyua kwa mumewe ni katika madhambi makubwa. Kadhalika imekuja katika suratu Nisa neno nushuz, Allah akisema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lil-ghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao mnaogopa nushuzahunna, tarafuahunna, nushuz mwenyewe ya Qur'an, mnaogopa wanawake watajinyanyua, watajiweka juu yenu, watafanya kiburi. Kadhalika Allah sema in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan. Kwa neno nushuz kwa mwanamke, mwanamke anayemfanyia kiburi mumewe, nushuz ni katika madhambi makubwa. Nushuzuha ala zawjiha min ghairi udhrin mumahhadi, kufanya nushuz, takabbur ya mwanamke kwa mumewe, ala zawjiha, juu ya mumewe, min ghairi udhrin, pas na udhur, mumahhadin, ulioandaliwa udhur wa kisheria, hiyo ni katika madhambi makubwa. Lakini pia 47, wa ilhaquha bizawji, na kumhusisha, kumgusisha, kumnasibisha bizauji, kwa mume, man hamalathu, yule aliyembeba tumboni, Min siwahu, kutoka kwa asiyekuwa mumewe. Yani mwanamke akanasibisha mtoto wa mwanamume mwingine kwa mumewe ni katika madhambi makubwa. Ilhaq, akamkutanisha mtoto wa mwanamume mwingine kwenye nasaba ya mumewe, akasema bwana, huu ujauzito ni wa kwako na huu mtoto ni wa kwako. Hiyo ni katika madhambi makubwa, kuchukua mtoto wa mtu mwingine, ujauzito wa mtu mwingine kuusema ni wa mumewe, hiyo ni katika madhambi makubwa. Ilhaquha, na kukutanisha kwake, kunasibisha kwake yule mwanamke, bizauji, kwa mumewe, man hamalathu, yule aliyembeba tumboni, min siwahu, kwa asiyekuwa mumewe, ni katika madhambi makubwa. Yani ujauzito wa asiyekuwa mumewe akasema huu ni wa kwako, ni katika madhambi makubwa. Kadhalika 48, wa kitmanu lulumi, na kuificha ilmu, limuhtadin, kwa yule mwenye kutaka kuongoka. Kwa hiyo ilmu ukiificha ni madhambi makubwa, lakini kwa mtu ambaye sio muhtadi ukiificha haihesabiki katika madhambi makubwa. Labda mfano jitu mubtadi, nataka sijui maswala kujua, au mpe ruksa akafanya mambo yake maasi, au mtu ambaye elimu ni kubwa, uwezo wake ni mdogo wa ufahamu, ukamnyimia kwa sababu hata ukimpa hataongoka, hiyo sio katika madhambi makubwa. Limuhtadin, man suila an ilmi an shay'in fakatamahu uljima yawm alqiyama biljami min an-nar, atakayeulizwa kuhusiana na ilmu akaificha atapewa kala moto siku ya Kiyama, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. 49, wa taswiru dhi ruhin, kuchora chenye roho, roho wanadamu, wanyama. Taswiru dhi ruhin, kuchora au kuchonga viumbe vyenye roho. Kama akina roho manake inajuzu. Wa ityanu kahinin, na kumwendea kuhani. Kuhani ni yule ambaye anaipiga ramli kwa kutumia mashaitani, huwa anatumia mashaitani, ndo kahin. Hiyo ni ya 50, dhambi ya 50. Ityanu kahinin, kumwendea kuhani. Kuhani yule ambaye anapiga ramli kwa kutumia mashaitani. Wa ityanu arrafin, ya 51, kumwendea arraf. Kumwendea arraf. Arraf ni yule ambaye anapiga ramli lakini kwa kutumia alama ya vitu. Kuna vitu anatumia mashaitani, ana istidlal, anafanya istidlal ya vitu, labda mfano chora chora, anatumia nyota, anatumia nini, sio mashaitani, yeye anatumia istidlali ya vitu. Huo ndio tofauti kati ya kahin na arraf. Alafu ya 52, wa tasdiquhum, zidi na kuwasadikisha, zidisha hilo pia. 52 hiyo ni katika, pia ni katika madhambi makubwa. Ukimsadikisha man ata kahina au arrafan fasalu fasaddaqahu, kule kumwendea kitu kando na kumsadikisha kitu kingine. Wa tasdiquhum zidi, wa tasdiqahum zid, yani wazid tasdiqahum wa tasdiqahum zid, zidisha kuwasadikisha pia ni katika madhambi makubwa, kuwasadikisha maarraf na makuhani. Hiyo 52. 53, sujudun li ghairi llahi, kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sujudun li ghairi llah, kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi makubwa. Kadhalika da'watu man da'a ila bid'atin, yule anayefanya dawa ya anayelingania katika bid'a. 54 pia ni katika nini, madhambi makubwa. Au lidhalalati mahudi, au akalingania katika dalala, hajaongozwa mtu huyo. Kwa hiyo atakayelingania katika bid'a au dalala pia ni katika watu ambao wamefanya madhambi makubwa. Kwa hiyo ihtimal kwamba hii ikawa ni dhambi moja au dhambi mbili. 54. Haya, tutaona. 55, ghululun, ghululun, kufanya ghulul katika mali. Asili ya ghulul ni alkhiyana fil mal, kufanya hiana katika mali ndio ghulul. Asili yake ni alkhiyana fil mal wa akhdhuhu bighairi haqqin, wa akhdhuhu bighairi haqqin, na kuichukua mali pasi na haki, kudhulumu. Na asili yake ni katika ghanima. Katika ghanima ni kuiba mali za ghanima kabla hazijagawanywa, ndio inaitwa ghulul. Ma kana nabiyyin an yaghul, ma kana nabiyyin an yaghul, mtume hakuwa ni mwenye kufanya ghulul. Waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, na atakayefanya ghulul atakuja nacho kichwa alichofanya ghulul siku ya kiyama. Kwa hiyo ghulul ni katika madhambi makubwa, hiyo ni ya 55. 56, wanauhun, kupiga kelele kwenye msiba, anniyaha, kupiga kelele, kuomboleza, maombolezo ya jahiliya kama ilivyo katika hadithi. Nauhun, kupiga kelele wakati wa msiba, vilio vya makelele, bora angekufa wewe, bora ningekufa mimi, nitabaki na nani mimi jamani? Makelele ya ajabu ajabu katika msiba. Hiyo ni katika madhambi makubwa. Ya saba, 57, at-tatayyur ba'dahu. Wat-tatayyur Na kufanya tiyara. Tiyara ni mtu, tatayur maana yake ni nini? Atatayur ni kuona ndege. Wengi wanasema ni atashaum, lakini atashaum hii ni kidogo inakuwa ni zaidi hapo. Tatayur nini? Ni aliqdam au ataakhur kwa kutumia ndege, yani akiona ndege, aliqdamu ala shay au ataakhur bisababin ma, ni mtu kufanya kitu, yani maana kama akiona kitu basi kinamsukuma yeye kwenda au kinamsukuma kurudi, hiyo inaitwa atatayur. Lakini wao walikuwa mara nyingi wanatumia tiyara, kwa maana walikuwa wakiona ndege, fulani basi wanalifanya jambo, au mtu anatoka anakwenda, au akimwona asema siendi safari yangu. Ndio maana atatayur mina at-tayr, at-tiyaratu shirkun. Kwa hiyo ni kujitia mkosi kwa kuona kitu fulani, mkosi ambao unakuzuia usifanye kitu, au kuona kwamba ni bahati ukiona kitu basi unafanya. Pia hiyo ni katika tiyara inaingia. Baadahu tatayur, baadahu wa aklun wa shurbun, na kula na kunywa. Hiyo ni 58. Kula na kunywa fi lujainin, lujain ni katika fidda, ni fidda, vyombo vya fidda, si ndio? Imekuja la tashrabu fi aniyati dhahab wal fidda, msile wala msinywe, msile, la tashrabu fi aniyati dhahab wal fidda, msinywe katika vyombo vya dhahabu na fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala msile katika sahani zake. Kwa lujain ni fidda, wa asjadi ni dhahabu. Kwa kula katika dhahabu na fedha, vyombo vya dhahabu, kula na kunywa katika vyombo vya dhahabu na fedha ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni dhambi ya 58. 59, wa jawru almuwassi fil wasaya, na jeuri na dhulma ya yule mwenye kutoa usia katika wasia yule, waman khafa min musin janafan au ithman, yule mwenye kufanya ujeuri katika usia. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Jawru almuwassi, ujeuri na dhulma ya yule mwenye kutoa usia, fil wasaya, katika usia, wa man'uhu limirathin warathin, na kuzuia kwake mirathi yenye kurithi. Idhan 59 ni jeuri ya mwenye kutoa usia, akatoa usia wa kijeuri. Kadhalika mwenye kutoa usia katika usia, jawru almuwassi, usia wa kijeuri, kwa maana mtoto wangu fulani naacha usia msimpe, au akatoa usia nusu ya mali yangu yote tolewe nini sijui kwa mtu fulani apewe, hiyo haifai. Manuhu limirathi warathin, ya 60 kuzuia mirathi kwa warithi, warathin kwa warithi, mtu anazuia mirathi, mtoto wangu fulani asirithi, wewe haifai kisheria kuzuia mirathi, ni madhambi makubwa. 61 ibaqun li'abudi, kuasi kwa mtumwa, mtumwa akakimbia, akamkimbia sayyidi yake, ni katika madhambi makubwa. Abdun abiq, watumwa kukimbia masayidi wake, kuwaasi ni katika madhambi makubwa. Wa ityanuha fi duburi, vile vile kumeingilia mwanamke katika dubur, ityanuha yani ityanu almar'a fi duburi. Kule ametaja liwat, ile akimfanya liwat mwanaume, lakini hii 62 ityanuha yani ityanu almar'a, ityanu almar'a fi duburi, kumeingilia mwanamke katika dubur ni katika madhambi makubwa. Aha, la atatu nisaa kama fi alhadith, ala la ta'tu nisaa fi adbarihinna, ala la ta'tu nisaa fi adbarihinna, siwaende wanawake katika duburi zao. Wa ityanuha fi duburi, kumeingilia mwanamke katika duburi, hiyo ni dhambi ya 62. Dhambi ya 63 bai'un li hurratin, kumuuza mwanamke huru, mwanamke huru ukamfanya ukamuuza kama vile mtumwa, haram, haifai. Na hii ni zile zinaingia katika human trafficking, human traffic zinaingia kuuza watu ile. Na hii ametaja hurra kwa sababu mwanamke mara nyingi anakuwa hana uwezo ku defense, self defense hana, hana uwezo kupambana, lakini hapa inaingia yoyote, hata mwanaume. Aghlabu mwanamume anakuwa anaweza akapambana akajitetea akafanya hivyo, lakini kwa sababu mwanamke hawezi kujitetea anakuwa anauzwa kiurahisi, ndio maana akataja mwanamke. Lakini hadi mwanamume anaingia, yani kuuza binadamu, mtu huru kumuuza kama vile mtumwa haifai, human traffic haifai kisheria. Kadhalika man yastahillu albaita, na atakayehalalisha albait, qiblata masjidi, qibla cha msikiti, yani atakayehalalisha hapo, na imetaja yani atakayehalalisha bait alharam, atakayehalalisha albait alharam Makka, atakayehalalisha bimaana faala ma la yahillu fihi, akafanya mambo ambayo si halali kufanya.
Amefanya mambo ambayo yameharamishwa kufanya pale, atakayehalisha, atakayeona ni halali kufanya hivyo, pia ni katika madhambi makubwa. Nakusudia albaladul haram, mji mtukufu wa Makka, na imetajwa albaiti hapa dalilan alayhi, dhikru albayt fihi dalilan alayhi, imetajwa albaiti hapa kama vile ni dalili ya nini? Ya albaladul haram, kwa sababu ndo kwenye hiyo albaiti alkaaba. Kwa atakayefanya yasiyofaa, wa mayurd fihi bidhulm bililhadin, atakayefanya dhulma hapo na ilhad, basi nudhiqu min adhabin alim. Hiyo ni dhambi ya 64. Wa minha iktitabun liriba ya 65, kuandikishiana kwa ajili ya riba, kuandikishana kwa riba, wakatibaha washahidaiha, amelaaniwa mwenye kufanya nini? Mwenye kula riba, akila riba. Wa minha iktitabun liriba, kuandikishana kwa riba, wa shahadatun alayhi, vile vile madhambi makubwa ya 66, kushuhudia riba. Shahadatun alayhi, kuandikishiana na kushuhudia ushahidi, washahidai, ushuhuda wa riba dhambi. Kadhalika wa dhul wajhaini qul litawa'udi, mwenye sura mbili ni yule ambaye yukhbiru bi shay'in wa yukhfi ghayrahu, yule mtu ambaye anaongea kitu kingine alafu ameficha vile vile moyoni. Huwa yukhbiru khilafa ma yudhmir, khilafa ma yukhfi, ni yule ambaye anakhabarisha kinyume na vile ambavyo ameficha kwenye moyo wake. Dhul wajhaini, mwenye sura mbili, ndumi la kuwili. Waswahili wanasema ndumi la kuwili. Kuwa na dhul wajhaini pia kuwa na nyuso mbili kadhalika ni katika madhambi makubwa, kwa sababu hadithi imesema wenye adhabu kali ni wale wenye nyuso mbili. Qul, sema, litawaudi, kwa ajili ya makemeo, sema kwa makemeo, tawaudi kama waid, kama hiyo ni waid. 68, waman yad'i aslan wa laysa bi aslihi, yule mwenye kudai asili ambayo sio yake, anadai nasaba sio yake, anamdai baba sio wake. Waman yad'i aslan, anayemdai baba, asl maana baba. Waman yad'i aslan, na mwenye kumdai baba, wa laysa bi aslihi, sio baba yake, asili sio yake, anaidai hii asili yangu. Yaqulu, anasema ana ibn al-fadil al-mutamajjidi, mimi ni mtoto wa bora, yani yantasib ila ahli al-fadl, yaqul ana ibn al-fadil, mimi ni mtoto wa al-fadil, mtu ambaye ni bora, ahli al-fadl, mimi ni mtoto wa ahli al-fadl al-mutamajjidi, tena mwenye kutukuka, al-mumajjid al-majid, mimi ni mtu ukoo wetu umetukuka, ni mtoto wa al-fadil. Fayarghabu an abaihi, anawachukia baba zake, anawakataa baba zake, wajududihi, na babu zake, anawakataa huyu jamaa. Asema vile vile wala siyama, na hasa hasa, in yantasib li Muhammadin, akijinasibisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni katika ni dhambi kubwa kabisa, akijinasibisha kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ghishu imamin, na ghishi ya imamu. Na ghish maana yake ni nini? Taghtiyatu alhaqi wal ikhbaru bi khilafihi, ni mtu kuificha haki alafu akatoa habari kinyume na haki, akatoa maelezo kinyume na ile khilafu ilivyo, ile jambo jinsi lilivyo. Taghtiyatu alhaqi ni kufunika haki, wal ikhbaru bi khilafihi, na kuzungumzia kinyume na vile haki jinsi ilivyo. Hiyo ndio maana alghish, man ghashana falaysa minna. Wa ghishu alimami, ghishu imamin liraiyatin, imami kuwafanyia ghishi raia wake, hiyo pia ni katika madhambi makubwa. Baadahu, baada yake nini? Wuqu'un ala alajma, kumuingilia. Wuqu'un yani masema ni wuqu ni kumwangukia, lakini wuqu'un ala alajma albahima, kumuingilia ajma ni albahima, ameitwa ajma, mnyama ameitwa ajma liannaha la tatakallamu wala tufsih. Ajma kwa sababu hawezi kuongea wala hana fasaha, mpaka aitwa ajma. Na ndio maana sio kwa Mwarabu ameitwa ajamiyun, ajamiyun, kwa sababu hana ufasaha wa lugha ya Kiarabu, anaitwa ajam, sio kwa Waarabu. Kwa al-ajma ndio mnyama, lakini ameitwa sifa ya ajma kwa sababu hawezi kuongea. Albahimatu yufsidi, yani kuharibu. Baadhi ya nuskha zinasema wuqu'un ala al-ajma albahimati sufadin, ala albahimati sufad. Tayib, sufad ni jimaa. Ala albahimati, wuquu' ala albahimati sufadin, sufad, sufad maana yake ni jimaa, akiashiria ni jimaa, na almufasala bimaana almujama katika lugha, mufasala bimaana jimaa. Kwa hiyo tukianzia mfano 69, tukisema ya 69 ni wala siyama in yantasib li Muhammadin, kujinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi ni mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akinasibisha kwa kizazi chake kwa Muhammad, hiyo ni dhambi kubwa 69. 70 inakuwa Ghishu imami ra'iyatin, ghishu imamin lirra'iya, ghishu imam kwa raia inakuwa ni dhambi ya 70. Wuquu al-ajma albahimati sufadi, albahimati sufadi, albahimati sufadi, kuwaingilia bahima ambayo amekuja yufsidi kwa kuwaingilia sufadi, tumesema ni jimaa, hiyo inakuwa ni ya 71. Lakini vile vile 72 wa tarkun litajmi'i, 72 wa tarkun litajmi'in, kuacha kuswali Ijumaa, wa tarkun litajmi'in, kuacha kuswali Ijumaa. Lakini pia ya 73 isaatu malikin ila alqinni, na yeye anakusudia masuala ya muamala mbaya, kukosea mmiliki ila alqinni, kwa watumwa wake, dha tab'un lahu, mwenye tabia, dha tab'un, mwenye tabia, lahu, iwe ni tabia yake, dha tab'un lahu, au tuseme dha kwa maana harfu ishara, dha kwa maana hii ni tabia yake, na hii ndio kauli sahihi hapa, ndio imenyooka. Isaatu malikin ila alqinni, kwa sababu ingekuwa mwenye dhi kwa maana sahib, angesema dhi, angetumia dhi, ingekuwa ni isaatu malikin ila alqinni dhi tab'un, au isingekuwa dhi tab'un, ingekuwa ni dhi tab'in. Kwa hiyo isaatu malikin ila alqinni, mfalme afwan, yule mmiliki sayyid, malik amekuja kwa maana ya sayyid, ni mmiliki wa watumwa, kukosea, kuwakosea alqinni, mamluk, watumwa wake. Kisha akasema dha tab'un lahu, hii ni tabia yake, fil muabbadi, kwa watumwa. Na hii ndio dhambi ya ngapi? Ya 73. 73 ni katika hii dhambi ya yule sayyid kuwakosea muamala, isaatul muamala ila abidihi, yani kuwafanyia muamala mbaya wale watumwa wake, isaatul muamala ila abidihi, kuwafanyia muamala mbaya wale watumwa wake. Na hapo ndo mwisho tunaposimamia sharhi ya manzuma ya Al-Kabair ya Musa Al-Hajjawi, na mlikuwa nami ndugu yenu Al-Akh Ibnurajab Alhassany katika sabiha ya siku ya Jumatatu, asubuhi ya Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi wa 5 2024, ambayo ni sawa na tarehe 19 Dhulqa'da 1445. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na azisadidishe hatua zetu, ajalie tuliyafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu fikum, jazakumullahu khair. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.